Na mbere yokue.
Nataka tuangalie neno la Mungu,
Ndenda tuonere ruteto rwa Murungu.
alafu nikuombee.
Alafu kurombere.
Naitwa Apostle Martin
Iye tawa uigwa.
na nimefurahia sana Jeriko vile amekuja kushukuru Mungu.
Gucokera Murungu nkatho muno nontu bwa Njeri kwiyocokera Mwathani nkatho.
Alikuwa na shida nyingi,
Na arito na thina enene.
tukamwombea, Mungu akamaliza zote.
Turamurombera. Murungu arathiria ciothe.
Nimesikia akisema ni kadogo tu
Na nkwigua tu kanini ati gatiere.
kamebaki, hautoki hata hiyo kidogo leo.
Mutituraa kinya na kau kanini.
Wangapi wanasema sitatoka na shida yoyote?
Nuriku kuga tituraa na thina no iriku?
Na ni asante kwako,
Na ni boya kiri uwe.
maana watu wengi hata wakitendewa hawakuji kuleta shukrani,
Ni kwithira antu baingi kinya bakabwithirwa nteto imwe Murungu bate yaku iboya.
lakini umefanya jambo la busara
Indi ukubwithia untu bwina umenyo.
kushukuru Mungu kwa vile alikuponya.
Kucokere Mwathani nkatho nontu bwa uboria.
Jina la Mungu liinuliwe.
Ritwa ria Murungu riukirwe.
Naona muda wetu umeenda sana,
Kwona thaa cietu ni ciitite.
lakini hiyo sio shida.
Indi iu ti thina.
Tumekuwa maombi
Twithirite twi maromba na ntuku 14.
ya 40 days, naamini leo ni siku ya 12
Na rua ni ntuku ya 12.
na tunafurahia Mungu.
Nitukuwirirwa Murungu.
Kwa wakati nilikuwa ninaangalia,
Kwikio thaira nkolela cia
tukiwa tunampa Mungu sifa,
tukieya Murungu ukumio.
naona kuna mtu ambaye hayuko mfungo,
Nkona kwina muntu kinya uti mufungo.
lakini hawezi akampa Bwana sifa.
Indi atiumba kwinira Murungu.
Akanishangaza.
Andiaria.
Haleluya. Kuna wengine
Kwina bangi
tu ni Mungu amekubariki, uko na hata 50,000,
Murungu inya nakutharimite na iya 50,000 ku.
lakini unaangalia unaona kama 50,000 kama ni pesa,
Ukoleria ukonaga 50,000 ya ci mbeca.
unashindwa kumpa Bwana sifa.
Ukaremwa kwa Murungu ukumio.
Nikasema, Mungu, hurumia watu wako.
Kauga Murungu ibiri watu baku kiao.
Praise the name of the Lord. Maana kuna watu wako na mabilioni
Ino tukwe antu bena mabilioni na no bakumacia Murungu.
na wanamsifu Mungu. Sifu Mungu.
Kumia Murungu.
Gusa jirani, mwambie sifu Mungu.
Yetwe mwana mwere kumacia Murungu.
Mwambie vizuri kwaya, tukuze Mungu.
Nibwayo kumacia Murungu.
Kuna muda unakuja, kuna siku inakuja,
Kwina ntuku yiyite ukeria ukaremwo.
utajaribu na utashindwa, lakini saa hizi umepewa nafasi,
Thai oe kanya.
tumia hiyo nafasi vizuri.
Tumira kanya kau bwega.
Sasa bado kidogo, tumia hiyo nafasi vizuri
Tumira kanya kau bwega na ukatharimwa.
na utabarikiwa. Tulisema hakuna siku moja. Kama ulikuwa unadhania utatuwinda ukuje siku ya mwisho,
Ndaugire utire ntuku ikathwanacia ukaria uiye ntuku ya mwisho kiakiria.
usikuje. Amen.
Amina.
Jina la Mungu litukuzwe.
Ritwa ria Murungu rikumwe.
Ukuje siku ya Alhamisi peke yake,
Wiye ntuku ake ya Alhamisi ira twithaira turia.
maana hata Alhamisi utakuwa hapa.
No tukinya Alhamisi no tukethira turia.
Amina. Wangapi wanafurahia Bwana?
Bana bakwirirwa Murungu.
Wangapi wanasema hata hiyo Alhamisi utakuwa hapa?
Bana bakwaira Alhamisi tukethira turia.
Kama mimi nitakuwa hapa kwa jina la Yesu.
Indi woni kethira ndia.
Amen. Haleluya. Ningeomba tuongee jambo fupi kabisa.
Kiromba twarie untu bukui biu.
Jambo nasema usiogope.
Untu bukua wakira.
Aliye mkuu yuko pamoja nawe.
Ura uri munene ari amwe na uwe.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Wale wanaandika nakupa nafasi uandike.
Baba kwandika ngukwa kanya wandike.
Usiogope.
Wakira.
Aliye mkuu yuko pamoja nawe.
Ura munene ari amwe na uwe.
Praise the name of the Lord. Na niko na furaha kwa ibada hii
Na ndina kwirwo keribande
kuja kukuambia usiogope,
kwiya gukwira wakira.
maana kuna mmoja
Nontu kwina umwe uri munene muno na rutere rwaku.
aliye mkuu na yuko upande wako. Ukifungua Biblia yako katika kile kitabu cha Second Chronicles
Karura Biblia yetu ki mantu ya karaya iyili
ni ile 32,
32
tuangalie mstari wa 6
mstari wa 6
na 7 na wa 8,
na 7 kinya nayo 8.
na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Batharimwa riitwene ya Yesu Kristo.
Amen. Asante sana.
Bwega sana.
Mungu ni mzuri.
Murungu no mwega.
Tunaangalia Second Chronicles
Mantu akararia kiili
32
32,
mstari wa 6,
mstari wa 6, wa 7 na kinya yo 8.
wa 7 na wa 8. Pokea sifa mwana wa Mungu.
Kia nkatho mwana wa Murungu.
Na nena kila kitu kiwe katika mpangilio wako.
Yaua kintu kionthe kiteke mpango ndoku.
Biblia inasema akawaweka makinda wa vita juu ya watu, akawakusanya uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye. Kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja na yeye. Verse 8. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu upo mkono wa Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu, kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Bariki neno lako, litie pumzi yenye uhai. Tunapolisoma Bwana ama tunapolinena, liwe baraka kwangu mtumishi wako, kwa mkalimani, kwa kila mama aliye mahali hapa, kwa huyu mzee, kwa kila kijana, kwa watoto, kwa kila mmoja, na popote ni sauti inafika, ili neno likabariki mtu katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, tunaomba na hata kuamini. Nashukuru Mungu siku ya leo
Cokia Mwathani nkatho ntuku rwari.
kwa sababu ya neema ambayo ametupea.
Nontu bwa utugi bura atwete.
Nilitangulia kusema tumepewa neema kuwa katika ibada,
Baberie kuwa katwei utugi kwenda tukibande
na kweli ni neema tumepewa.
Imani utugi twei.
Hapo tumesoma neno la Bwana,
Au twathoma utuku rwa Murungu.
ni maneno ya mtumishi wa Mungu Hezekia.
Ni mantu ya muntu wa Murungu Hezekia.
Wakati mfalme wa Ashuru
Iita ria munene wa Suriata
alipokuja Yuda kupigana na wao,
egire Juda kenda arona bo.
akaongea maneno ya kumkufuru Mungu na hata mfalme Hezekia.
Aria mantu ya kuruma Murungu na kinya munene Hezekia.
Praise the name of the Lord. Na mpaka mioyo ya wana wa Yuda ikawa karibu kuzimia.
Mwanka nkoro ciana ba Juda baigua ithiriri ni inya biũ.
Lakini mstari wa 6 pale tumesoma andiko,
Ndi mstari wa 6 au twathoma maandiko
Biblia inasema na mfalme Hezekia akawaita makinda wote wa watu wa Yuda katika lango la kuingilia ndani ya mji. Na Biblia inasema akaongea na wao maneno ya kuwafurahisha, akatia mioyo yao nguvu. Wale walikuwa hawana nguvu wakapata nguvu. Tuweke mikono juu, tupige Yesu makofi mazuri.
Amina.
Na hata mimi nikiwa Hezekia wa siku ya leo, nimekuja kunena wewe maneno yale yatakayokutia nguvu ndani ya moyo wako na hata katika maisha yako. Praise the name of the Lord.
Amina.
Hezekia akanena na wao akawaambia, iweni hodari
Hezekia arari nabo arabera bwithire bwina ushamba na bwithire bwina inya na moyo yo munene Na mũteakĩre
na moyo mkuu, na moyo mkuu, Na msiogope maneno ya mfalme wa Ashuru.
Mantu ya munene wa Surieta.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Gusa jirani, mwambie usiogope.
Ebyo kwenye mwere wakira.
Mwambie kwa Kiswahili usiogope maneno ya mfalme wa Ashuru.
Usiogope.
Haleluya. Katika enzi za kina Hezekia
Indara ekina Hezekia
alikuwa ni mfalme wa Ashuru,
ari munene wa Ashurieta.
Na hata leo kunaweza kuwa kuna mfalme ameongea maneno ya kukuvunja moyo,
Kinya ruari no kwithe kwina munene arĩtie mantu yokuna
ende ingawa kuna mtu ameongea maneno ya kukumaliza.
no kwithe kwina mtu Arĩtie ndeto ciokũthiria.
Haleluya! Hata kama sio ule mfalme wa Ashuru wa enzi zile,
Inyuĩ tate munene ũrĩa wa Ashurieta wĩtarĩra.
No kwethire kwena mnene wa ntuku cia rwari. Haleluya! Lakini nimekuja kukuambia usiogope.
Eyo kwĩra wakira.
Gusa jirani, mwambie usiogope.
Usiogope.
Ongea na mwingine, mwambie usiogope.
Usiogope.
Bora tu penda Bwana.
Ethira akĩ. Enda Mũrungu.
Haleluya! Ogakira wongakienda Mwathani no ntokia kwetha gutena kwenda Murungu ndene yetu kwene into bikathuka, lakini okethira kwena kwenda Murungu kinya manto yathuki yakabua aringithie muntu mwere ukia kwenda Mwathani kinya yathuki kayabuya tukeya kwenda Mwathani family cietu ikagia na thiri. Haha, nĩguo ndo Mũrungu ũtethie kuo ũkethia tukenda Mwathani mĩciĩ yetu ikagia na thiri ũkethia tukenda Mwathani ana betu bakathoma na batia ndakteta ũkethia tukenda Mũrungu. Aha, tutiamenyiriza ende tukaciongo. Ringia Yesu mpenda jameni. Kama uko karibu na mimi, pigia Yesu makofi mazuri. Praise keta. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sote big glory. Haleluya. Biblia inasema akawakusanya makinda wa watu.
Bible ndekauga arothurania ikundi ikundi bia antu.
Wakakutana katika lango,
Bacemania rutere.
Lango la kuingilia kwa mji.
Bacemania mpingirone huku metũra rĩu.
Akaongea na wao maneno
Aria nabo mantu
ya kufurahisha mioyo yao.
Ya ukenia nkoro ciao.
Ile stress ya mfalme wa Ashuru
Kenda stress ya munene ũrĩa wa Ashurieta Ĩrauma ndene.
ikatoka ndani yao. Haleluya! Ibana boetike stress rware ya bauma.
Amen.
Haleluya! Kende musore rware mwere stress. Era mire na yorware. Ekomaria kirioni. Alokeronge mwere stress. Ile yenye nilikuja naye leo hii itaniondokea. Sema haleluya! Nimekuja kukuambia kupitia neno la Bwana siku ya leo, aina yote ya stress itaondoka ndani yako.
Amina.
Praise the name of the Lord. Naitwa Apostle Martin, Mungu ameniita kwa hiyo line na ninapenda hiyo. Mstari wa 6 inasema akawaweka makinda wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote yaliyo pamoja na yeye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja na yeye.
Amen.
Praise the name of the Lord. Nataka kusema nini leo? Tunahitaji Mungu katika maisha yetu. Hebu nirudie tena.
Ncokere rĩngĩ.
Nasema nini leo?
Riuga atĩa rĩ?
Haleluya. Praise the name of the Lord. Nasema siku ya leo
Riuga riuga rĩ.
jaribu
Eria
vyenye inawezekana uwe na Mungu ndani yako,
ũrĩa kũkũmĩka kwĩthĩwe na Mũrungu ndeneku.
Maana kilichomsaidia Hezekia
Tondũ kĩrĩa gĩateithirie Hezekia
ni Mungu aliyekuwa ndani yake.
Nĩ Mũrungu ũrĩa warĩ ndene ya.
Ari wita antu bandwa
wakipita, akaongea na wao, akawafurahisha
araria nabo, arabawiria Ngorone ciao.
mioyo yao. Vyenye walikuwa wamesimia
Buria bari bekugirika batagirikire ringi.
hawakusimia tena. Nisikize, akawaambia msiogope.
Thikĩrĩria. Abera bugatireni.
Haleluya! Kwa sababu ya mfalme wa Ashuru,
Nontu bwa munene wa Suriata.
ni kwa sababu upande wetu
Nĩkwĩthĩra rũteru rwetu
kunaye aliye mkuu
wĩnawe ũra ũrĩ mũnene
juu ya yule aliye upande wake.
Nkĩlũki ũra wĩ rũtere rwake.
Praise the name of the Lord. Hezekia hakujua, mfalme wa Ashuru hakujua
Munene wa Suriata atamenya
kama aliye upande wa Hezekia ni mkubwa
atĩ ũrĩa wĩ rũtere rwa Hezekia no mũnene
kuliko aliye upande wake.
Kĩlũki ũra warĩ rũtere rwawe.
Ndio maana aliongea maneno ya kutusi,
Nĩguo atwaririe mantu ya kũruma,
lakini hakumtikisa Hezekia.
Lakini ataineng'eria Hezekia.
Nikubali niongee na wewe siku ya leo, nikufundishe, nikwambie, aliye mkubwa ako upande wako. Bora tumwamini, unachohitaji atatimiza. Praise the name of the Lord. Nasema nini? Aliye mkuu yuko upande wako, mwamini tu, unachohitaji atatenda. Na kimero nderuatere orore omunene erutere rwaku bwonkaki mwitikie urokwenda ri akabwithia aturingira ni Jesu kwendongi nikumenyore utheru wetu kuria tukwenda akabwithia no twena inya. Mungu tunayetumikia ako na uweza wa kufanya kila kitu. Pale shida imetokea ni mwanadamu kushindwa kuamini Mungu kwa moyo wake wote. Praise the name of the Lord. Lakini kuna habari nzuri kwako kukuambia kama utamwamini Bwana kwa moyo wako wote, mamkanyanya atatenda. Ongea na mtu mwambie kwa Kiswahili atatenda. Ongea na mwingine mwambie atatenda. Praise the name of the Lord. Atafanya nini? Inua sauti sema atatenda. Piga makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana pokea sifa, pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Praise the name of the Lord. Aliye mkubwa yuko upande wako, usisimie ila mtu ukagireka mtu ukagireka. Oh my God, tene kuna mtu ukagireka woni tumba kumenya ontura muthomi kwethira wena nguo nunturere waku nani ndere wakwa. Mr. Kitonga, umelala kwako na mimi nimelala kwangu. Kwa hivyo endelea, uko na jambo linakuumiza moyo, lakini kuna habari njema kukuambia ya kwamba kunaye mmoja aliye mkubwa yuko upande wako kukusaidia na atakusaidia. Praise the name of the Lord. Ambia jirani jalisi umeng'ang'ana muda upi? Ehe, lakini kwenu moyo itakung'ang'ana ndani ya utoro wa muntu. Ehe, alina mtu murete kumakania. Bila wereti ndani ya utoro. Pikana maweta. Kaunga kwenu moyo naina. Werutero waku ugatuma bweta. Ugatuma bombana. Wende werete biashara. Uko ni mwambika ndakarire atia. Bange berase na baeta. Neye kwa yakarire atia. Biko kunaye mmoja aliye mkuu yuko upande wako. Aha, kwa mtu mwambie kunaye aliye mkuu. Nisaidie kusema kunaye aliye mkuu. Aha, ambia jirani kunaye aliye mkuu. Oh my God, atakusaidia, atakupigania vita, vita vya kila aina. Vile adui anakupiga, Jehova atakushindania, Jehova atakupigania, utapata amani, utakuwa na furaha ndani ya moyo wako.
Amina.
Senda Karumi akajivuna. Hili neno linanijenga. Wale wajumbe alituma kwa kina Hezekia walienda.
Akaichoma moto. Praise the name of the Lord. Alikuwa anadhania Mungu wa Hezekia ni kama yule wa mataifa.
Yes.
Oh my God.
Eh.
Era musore athwanase Mulungu Hezekia. Iya Mulungu wa miongo ĩrĩa ĩngĩ aĩthĩtie. Era musore oku Mulungu okwa atĩthĩka. Nontu ni Mulungu ena inya. Praise the name of the Lord. Akasema, umesikia habari zangu vyenye nimeangamiza mataifa na hata miungu yao nikiwa nimeichoma moto. Mungu wenu ni nani atawaokoa na mikono yangu? Haleluya. Hezekia akamwambia Mungu, sikia maneno ya Senakeribu. Naye Jehova akasikia. Praise the name of the Lord. Aliposikia, maana mkono wake uko na nguvu, akawa upande wa Hezekia, akamshindania kwa mfalme Senakeribu na kwa majeshi yake yote. Haihalisi. Oh my God, era mtu ateko makania ndwera ukolokera Baba agakurwira.
Tekomakania. Yeah.
Oh my God, mwera rĩngĩ Baba agakurwira. Era Mulungu agakurwira. Antete kũrĩa muntu Mulungu akurwira na rwarero Mulungu arowatukurwira.
Yeah. Amen.
Na nĩkenda Mulungu akurwira no kwita ikwithira wĩna wonoki.
Yes.
Oh my God, wimbe to Apostle Martin kathani Mulungu atimenya ũkũwĩra kendimo nĩrũ ya nawe ũkĩakwĩthira ũtĩna wonoki ndene yiki nĩkenda Mulungu arwĩre Hezekia.
Yeah.
Haleluya. Ririkana kwa Hezekia na Mulungu ndene yambi ndene yawe. Aha, kenderia mulioki. Tumpe Yesu ndweka makofi mazuri. Kwa hivyo chenye tunahitaji ama kile tunahitaji, tunahitaji Mungu awe ndani yetu. Akiwa ndani yetu atatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Hezekia arera antu atĩrĩ, bugakĩreni nĩ kwithirwo ũrĩa wĩ rũtere rwetu no mũnene nkĩndũ ura wĩ rũtere rwao. Ũrĩa wĩ ndene yeku no mũnene nkĩndũ kie mũrũi ũrĩa wĩngana nawe. Kumarua rĩ bietongora wakĩra mũrũi rietona rĩa Jesu Kristo. Komera yokumira kuona family yeku ũrĩa wĩ ndene yeku no mũnene nkĩndũ yeyo amithangalania uwa amithangalanĩri nawe uwa tũgũrũkĩria kombora uwa nkomunene puriwe Jesu.
Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jino nataka kusema aliye mkuu, aliye mkuu ako upande wako. Praise the name of the Lord. Kinyo yasebongeke vibande hii. Ende nyumbani huku unajua aliye mkuu yuko upande wako. Praise the name of the Lord. Ukiangalia ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi, mstari wa 8. Akawaambia kwake upo mkono wa mwili. Ila
Arabera kiri we inchara mwili kuo.
asante. Aha. Senakeribu kile alikuwa anatambua ni mkono wa mwili.
Inchara ya mwili.
Praise the name of the Lord. Nani amegusa kwa Kimeru? Kuna mtu amefungua na Kimeru. Biblia inasema kwake Senakeribu ni mkono wa mwili anajivunia. Lakini sisi tunajivunia mkono wa Mungu aliye juu. Praise the name of the Lord. Na kutoka leo kama uko mahali hapa na unajivunia mkono wa mwanadamu, siku ya leo acha. Oh my God. Maana kuna wengine wanajivunia mkono wa Isiaro. Mwesiaro ni mwanadamu. Na Mungu akisimama, Mwesiaro anapotea. Praise the name of the Lord. Kuna mwingine anajivunia hata mganga. Mganga ni vumbi. Oh my God. Praise the name of the Lord. Akawaambia kwake anategemea mkono wa mwili, lakini sisi tunategemea mkono wa Jehova aliye mkuu.
Yes.
Na Mungu hakuwaangusha.
Eh.
Yesu nisikize. Ambia jirani, Mungu hakuwaangusha. Mwere akemero Mungu atabawithirie.
Mulungu ataba
Mwere atawithirie Hezekia. Mwere kinya wate kuwithia.
Nyawa.
Warirwe wamwira atakutia aibu. Oh my God, bali atakuvika heshima.
Yes.
Praise the Lord. Bwana hatakuangusha. Napenda hiyo. Nasikia kurudia tena.
Kwigua cokera ringi.
Bwana hatakuangusha.
Murungu atikugwithia.
Lakini jirani atakuangusha, Muisraeli atakuangusha, nabii wa uongo atakuangusha.
Yes.
Haleluya. Lakini Mungu wetu hatakuangusha.
Amen.
Atasimama na wewe na atakushindania.
Amina.
Kwa hivyo ni ombi langu usisikie vyenye wanasema. Aria muntu rirombo murene rombo ria apostle wale ukathikira bila baua mwere kumarware inga mato utandikira nawe mwere kumarware kama utakumarware inga mato ukienda kuwa bila baua nutokia kuthikiri sauti cio bakuingila bakuromia baokwasa.
Amen.
Kristo ni muthulu mundu ukenda kuthikirwa bau baba utuma wonokio. Haleluya. No tukwe bagajire kwa twakona no twetata Twamona ena aracokere kanisani ukaliwa no hata ibamenyera ngiuteta.
Wakona.
Oh my God. Praise the name of the Lord. Antu baku bati kwa mantu bati kwa ruteto rwa wikira inya bekwa ruteto rwa kuthiria rine kanisa ya Mwathani ri au uteinga matu ureke kuigua subira antu bakua. Haleluya. Asante sana my friend Karethi aringeni Karethi mpena abuni.
Glory to Jesus.
Haleluya. Ndio tumebarikiwa. Nyakare kotomeria no mwe nimebarikiwa no tubonete Murungu tora ndugu yangu Karethi ara urio muretete Jehova Karethi okuo bia bakwira no tono otore bakwira atiri kinya we no wetire kanisa Kauma twakuona kenderienia ira muntu ntigwa murethi ukathikira mantu ya muntu waku kanisa ya Mwathani ri miso Ezekia naingire matu atendire kuwa bila Senakeribu akuwa niwe biotoma wekira antu ba Kenya abera atiri kire munene Senakeribu bila wetikia ni njira yawe mwene lakini bantu bila tuwetikia ni njira ya Mwathani Murungu wetu beyendo kwera atiri etikia njira ya Mwathani Murungu ndani ya uturo bwaku etikia Murungu ndani yetu agacenjia mantu nora mutumiri orokere akwirire.
Igwa. Yeah.
Oh! Shout a big glory, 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 glory kabisa.
Yeah. Amen.
Eno wikumerisia.
Eh.
Eka nkomasisia. Ewe kabisa. Uramwere boye utamwanike. No twabwana ciokerera njara yewe mwene. Ira muntu kumarwara ukerera njara mwene. Irira njara ya Murungu. Sama iromba yaku irira njara ya Murungu. Ikaita motorone bwaku. Muhime bonto bukamakĩtie ĩra Mungu rware bila nkwenda ni njara yeku ĩkara mwauni. Oh my God, kancokere rĩngĩ ĩndĩ ingo kuna jambo limekuwa tisho ndani yako. Oh my God, leo nimekuja kukwambia, ambia Bwana kile nahitaji ni mkono wako uwe pamoja na mimi.
Amen.
Tondũ mwakethera ũtere rwaku mantu yaku yakwa nokona bundu okwa ikuthikĩri mantu yaku uka muntu onthe nturene nontu akiwerwo na kila mtu ino nguni batiwite muno okitha kana kuute bao kinyani wowete cia Apostle Martin endo unindire nkomongo unindire mbi banjire kuorindire kijana banjire kuorindire mbi ndire kijana unindire kurunya rendio.
Micungu ithiti nkoma. Ni arosi yakwa yatirire, kana micungu kuurirwa na turi ya Ngai. Arosi yakwa iri hoteli.